Nashindana na pepo wabaya, roho chafu za kuzimu, maroho mabaya ya shetani, yenyewe anajijua. Nashindana na maroho machafu ya shetani. Na ukishika ulimwengu wa roho, binadamu burukenge tu. Maana huwa wanaamuliwa hawa na Mungu ama na shetani. Binadamu wote sisi kwenye ulimwengu wa roho si mburukenge, huwa natumwa. Soma Injili, mawazo shetani alimpa Yuda. Binadamu wao wanapewa mawazo ama na Mungu ama na shetani. Ukimshika shetani, Yesu anasema umeshika binadamu wote. Mburukenge kinuka kulani ina jirani yenyewe. Ikitoka mburukenge na kulani, oh tapeli, imejirani yenyewe. Imejitapeli yenyewe. Sina muda nikakufafanulia hii sayansi hii ya kushika ulimwengu wa roho. Kuishika India, kuishika Baghdad, kuishika Amerika, kuishika China. Afu na Warusi wa China wafanye maombi yao kama ya Mungu wao ya uchawi wao. Unasimama kama Elia, leo ijulikane Ubungo Riverside kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu aliye hai. Kuna Mungu aliye hai. Ndio maana mpendwa, kuwa na gari mpya kila mwaka ya kisasa kila baada ya miaka mitatu si tatizo. Ukiwa hapa si tatizo, ni jambo la kihistoria. Kujenga nyumba mpya wewe si tatizo, ni jambo la historia. Historia inasema hivyo, si jambo jipya. Lazima nyumba ya Mbweni ya Leticia iishe. Lazima nyumba ya Mbweni ya binti yangu pale wa kule Afrikana iishe. Na mimi nyumba yangu ya Masaki na kule wanasema kule kama na Mbweni kule na Bahari Beach kule iishe. Mimi napaka rangi. Mimi napaka rangi. Ndio. Ndio. Na afya yako itangamae. Yule Mungu aliyeniponya na gauti, aliniponya nilikuwa nikijivuta hapa, wakanitabiria na kufa kesho, wakasema afa mgogoro, wengine wakasema na ukimwi, wengine na kisukari. Huyo Mungu akuponya na wewe. Akuponya na wewe. Akuponya na wewe. Akuponya na